Jele setemae.
Hallelujah.
Jele seketemas. Litokosemerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokotereme shekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu kingine,
Oria takaya mandaraboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mtuliza bahari.
Ori karabasata ya mama. Lotikitiri bondere. Ama ukamsikia Mungu kwa kuwakilishwa na Roho wake kupitia watumishi wake. Amina. Ya kwamba watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu duniani. Yaani kama vile ambavyo unaweza ukasema ya kwamba kuna ubalozi wa Marekani Tanzania, ya kwamba Marekani tunaisema ya kwamba inawakilishwa, lakini ubalozi ukiwa Tanzania. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunasema ya kwamba watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu hapa Tanzania. Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu duniani. Na vivyo hivyo sasa watumishi wa shetani wanamwakilisha shetani duniani. Watumishi wa shetani au wanaomwakilisha ni wapi? Nilizungumza juu ya maeneo matatu, ya kwamba kuna mganga wa kienyeji, alafu kuna mchawi, alafu kuna nani? Kuna mshirikina. Hawa wote wanauwakilisha ufalme wa baba yao hapa duniani. Tuko pamoja? Ambaye wanamwakilisha shetani. Kwa tunapozungumza juu ya kwamba maagano ambayo watu wanaingia na shetani, maana yake ni maagano ambayo watu wanaingia kupitia mawakala wa shetani hapa duniani. Kristo atusaidie. Kristo atusaidie. Kwa hiyo maagano sasa haya yanavyoleta uharibifu kwenye maisha ya watu. Na haya maagano yamegawanyika katika maeneo mengi, ya kwamba kuna maagano ambayo mtu anaweza akaingia kati ya maagano ya ndugu ama watu wa karibu ambao tuliweza kuiangalia, ya kwamba kuna tofauti gani kati ya agano analoingia mama na shetani kwa ajili ya watoto. Kuna uzito gani wa kiagano analoingia mume ama mke kwa ajili ya watoto, ama kwa ajili ya mke wake au kwa ajili ya mume wake? Yana madhara gani kwenye ulimwengu wa roho? Ndio maana katika somo lililopita nilikuonyesha tu tofauti kidogo ya kwamba mfano kwenye eneo la kindoa, ubaya wa maagano, ya kwamba kwenye ndoa labda mume anaingia agano kishirikina au kwenye uchawi kwa kumtafuta mganga wa kienyeji na akafanya chochote cha kichawi yeye kama mume, yeye kama mke, kwa ajili ya mwenzake ama kwa ajili ya watoto wake. Kuna upenyo ama uhalali wa kiwango gani? Ndio maana nikakuonyesha ya kwamba Mungu wakati anamuumba Adamu, mwanamke alikuwa ndani ya Adamu. Amina. Na maandiko yanasema ya kwamba Bwana akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Alafu anasema wakatawale. Asemi akatawale, anasema wakatawale. Alafu ule mstari unaofuata anasema akamuumba, akamfanya mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo yule mtu ni muunganiko wa watu wangapi? Muunganiko wa mwanamke na mwanaume, huyo anahesabiwa kuwa ni mtu mmoja.
Haleluya, haleluya, haleluya. Anahesabika ya kwamba sasa huyo ndio mtu. Kwa hiyo mtu ni jumla ya mtu mwenye jinsia ya kiume na jinsia ya kike wanapounganishwa pamoja, mume na mke, hao huyo ndiye anayeitwa mtu. Kwa hiyo ikitokezea huyo mtu sasa ama huyu mmoja, ndio maana hata kwenye Mwanzo ile sura ya 5 anapozungumza juu ya ile uumbaji wa Mungu, anasema ile siku ambayo Mungu aliumba vizazi vyote vya Adamu, akamuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba, akawapa jina lao nani? Adamu. Tuko pamoja? Ile siku aliwaumba, mwanamke aliitwa Adamu na mwanaume aliitwa Adamu. Lakini mwanamke akupuliziwa pumzi nyingine isipokuwa alipuliziwa pumzi ndani ya nani? Ndani ya Adamu. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza pale pale chini kwenye ule mstari wa kuanzia wa 6, 7 na 8, wakati Mungu anapulizia huyu mtu pumzi, auoni kwenye sura ya pale ya pili ya kwamba mwanamke alipotolewa kwenye ubavu wa mwanaume na yeye alipuliziwa nini? Pumzi. Kwa nini akupuliziwa pumzi? Kwa sababu tayari alikuwepo ndani ya nani? Ndani ya Adamu. Kwa hiyo huyo ndio mtu. Kwa hiyo ikiwa huyu mtu atafanya uchawi, atafanya ushirikina, si ni wazi kabisa ya kwamba anaweza akaleta madhara katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu ni mtu mmoja. Kwa hiyo uzito huo sasa, ndio maana nikasema kwenye uzito huo kunakuwa kuna tofauti kati ya mume na mke au baba na mama kufanya uchawi juu ya watoto wao, tofauti na watu wengine wa majirani na watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Okay. Kwenye kitabu cha Isaya 28:18 anaposema, na agano lenu mliloagana na mauti na makubaliano yenu mliokubaliana na kuzimu yatabatilika. Haya maagano sasa sio tu yale maagano ambayo yaweza fanywa na watu wa karibu tu, lakini pia yanaweza yakafanywa na mtu mwingine kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini niseme hivi, hata ikiwa mtu aweza fanya agano lolote na kuzimu, ukikaa vizuri na Kristo, hakuna agano ambalo linaweza likasimama. Haleluya. Hakuna agano ambalo linaweza likafanya nini? Likasimama. Labda vinginevyo usiwe na Kristo kwenye maisha yako. Lakini kama unaye Kristo kwenye maisha yako na unaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, unaishi ukimpendeza Mungu, nataka nikwambie hakuna uchawi wala uganga wala ushirikina wala ulozi ambao una uwezo wa kupita na kuharibu mfumo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba fungua kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Haya maagano yanapoingiwa kwenye ulimwengu wa roho yanaleta madhara gani? Lakini nini tamko la Mungu juu ya hao wafanyayo hayo? Yanaleta madhara gani? Twaweza jua ama na kuona jinsi ambavyo yanaweza yakaleta magonjwa, yanaweza yakaleta uharibifu mbalimbali, yanaweza yakasababisha maisha ya watu ya kiuchumi kuharibika, yanaweza yakapofusha macho ya watu wasione fursa ama neema ya Mungu, yanaweza yakasababisha uchumi wa watu kuharibika kabisa. Maagano hayo yaweza kusababisha hata nyota ya mtu kuzimishwa, kwa sababu ni maagano ambayo yanaingiwa, yanaweza yakasababisha nyota ya mtu kuzima. Nikisema ya kwamba nyota ya mtu kuzima, sasa haya ni maagano ambayo mtu anaweza kaingia kwa ajili ya mtu mwingine, lakini pia inawezekana hata wewe ukaingia maagano na Ibilisi na yakaleta madhara kwenye mfumo wa maisha yako. Mfano, niliwahi kukutana na mtu mmoja ambaye aliingia kwenye maagano na yakaleta uharibifu kwenye maisha, lakini Alikuwa ni mtu fulani ambaye alienda kwa mganga wa kienyeji kama wakala wa shetani duniani. Na alipofika kwa yule mganga kwa ajili ya mambo fulani, yule mganga alipokuwa anafanya mambo ya kishetani, akawa anapiga ramli ili kusoma habari za huyu mama. Lakini wakati anasoma, anapiga ramli kuangalia maisha yake, anasema lazima nipige ramli kwanza, au niangalie au nisome maisha yako, alafu niweze kukusaidia au niweze kufanya hivi. Wakati anapiga ramli, yule mganga akamwambia sioni kitu. Haoni kitu nini? Anamwambia naona mwanga tu mkali, kwa hiyo siwezi kusoma. Siwezi kusoma. Huyo mganga akamwambia sasa ili niweze kusoma nenda kanunue mishumaa 7. Akaenda kanunua mishumaa 7. Yule mganga akafanya uchawi juu ya vile vitu na akafanya uchawi juu yake, alafu akamwambia iwashe mishumaa hii 7. Yule mtu akawasha ile mishumaa 7. Alafu huyu mtu akamwambia, mganga akamwambia sasa izime mishumaa 7 mwenyewe. Yule mtu akazima mshumaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Alafu alipomaliza yule mganga kupiga ramli akamwambia sasa ninaona. Na wakati huo maisha ya huyu mtu yakaja yakaharibika kabisa, yakaharibika kabisa. Kitu gani ambacho unakiona hapo? Cha kwanza ambacho unakiona, Mungu alikuwekea ndani yako nuru kwa kiwango ambacho maadui hawawezi soma maisha yako. Ndio maana yule mganga hakuweza kusoma, anasema naona mwanga. Hakuweza kusoma. Hakuweza kusoma. Anajaribu kupiga ramli aangalie maisha ya huyo mtu, hayasomeki. Kwa nini? Kwa sababu kuna nuru. Kwa hiyo ili aweze kusoma ilimlazimisha afanye uchawi, na huyu dada akubali mwenyewe kujiua, kuzimisha nyota yake mwenyewe, ile nuru iuawe, ili kwamba aweze kusoma. Haya ni mambo ya kichawi. Ndio maana niliwahi kukufundisha ya kwamba vitu hivi vingine vimeingizwa kwenye mfumo wa giza umeingiza hivi vitu hata kwenye familia. Umeingiza kwenye siku za watoto wetu kuzaliwa ama siku zetu za kuzaliwa. Kwa nini imefika mahali ya kwamba tunasherekea siku ya mtoto kuzaliwa, na wengine tunanunua keki, wengine tunawasha mishumaa? Maana yake ni kufurahia siku ya uwepo wa nuru duniani. Siku ya uwepo wa nuru duniani. Sasa kwa sababu ya njia na mbinu za giza, badala ya kusherekea uwepo wa nuru, unamwambia mtoto wako zima mwenyewe alafu tukate keki. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake ni kitendo cha kuzima ile nuru iliyokuja wapi? Iliyokuja duniani. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo ulimwengu wa giza vimeingizwa kwa siri. Alafu nenda kwenye makaburi. Nenda makaburini. Ile siku ambayo mtu amekufa, kwenye makaburi mengine wanaweka nini? Mishumaa. Alafu angalia mishumaa inawashwa, kwani inazimwaga? Haizimwi. Maana yake nini? Maana yake hiyo ya mfu iendelee kutawala. Lakini ile roho ya yule aliyekuja juu ya uso wa dunia, maana yake izimishwe. Nazungumza juu ya kitu gani? Kwa yule dada, kwa yeye mwenyewe akazima mishumaa na ile nuru ikazimwa. Ni maagano ambayo watu wanaingia na kuzimu. Ni maagano ambayo watu wanaingia na shetani. Wanaingia na shetani. Na vitu fulani mabaya yanatokezea kwenye mfumo wa maisha yetu. Tunajikuta kwamba tunaishi kwenye wakati mgumu, tunapita kwenye nyakati ngumu, lakini uwazi, ukweli kabisa, kuna vitu vya giza ambavyo vimesimama kwenye maisha ya watu. Haya maagano yanasababisha vitu vya watu kuliwa, maisha ya watu kuharibiwa.
Ndio maana sehemu nyingine Mungu anasema ya kwamba nyie mnaokula nyama za watu wangu. Hapa kwenye kitabu cha Yeremia anasema hivi, Yeremia sura ya 30 ule mstari wa 16. Yeremia 30:16. Yeremia 30 mstari wa 16. Yeremia sura ya 30 ule mstari wa 16. Watu wengi wamekwamishwa maisha yao kupitia maagano ya giza. Watu wengi biashara zimekufa, maisha yao yamekufa, maisha yao yamejaa uharibifu, lakini ni kwa sababu ya maagano ya giza. Niliwahi kukwambia kwa habari ya watu fulani ambao walikuja kunifuata ya kwamba mtumishi, tuombee, muombee bibi yetu afe. Kwa nini bibi afe? Anasema bibi yetu yuko kwa Moshi huko, amezeeka sana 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 sana, lakini bibi yetu ana mambo ya kichawi na amezeeka yani sana, na kwa kiwango ambacho hata ukisikia simu inapigwa unafikiri amefanya nini, lakini mtumishi hafi. Kinachotokezea ni nini? Akiumwa yeye kabisa, ile ameumwa, kupona kwake ni mwingine anakufa. Yaani ataumwa, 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 haongei, hafanyi chochote, anasema yani ni amekauka, yuko kama tu gogo, lakini mnasema labda anakufa kesho. Yani matokeo yake anakufa mtoto, alafu yeye anapona. Yani akishakufa yeye anapona. Kwa kiwango imefika mahali sasa akianza kuumwa wanaanza kujikagua, nani anaondoka, nani anaondoka. Sasa hawa watu wanasema mtumishi, tuombee afe. Nini maana yake? Yeye aishi, anaishi kupitia uhai wa watu wengine. Hii ni teknolojia ipo ya kichawi. Ndio maana kitabu cha Ezekiel sura ya 13:17 anazungumza ya kwamba mnaua roho za watu ambao haikuwapasa kufa, mnaziacha hai roho za haikuwapasa kuwa hai. Maana yake ni teknolojia tu ya giza ya kwamba wanahamisha, huyu alikuwa afe baada ya miaka 20, afu huyu mwingine alikuwa afe kesho au afe leo. Wanachukua wa miaka 20 anakufa, yule ambaye alipaswa kufa anaishi. Maagano ya giza. Anasemaje kwenye sura ya 10 ya 30 ule mstari wa 16? Anasema hivi, lakini Bwana anasema nini? Bwana anasema nini? Bwana Yesu anasema nini? Kwa sababu kusoma ule mstari wa 15 anasema, anazungumza juu ya maumivu yangu, anazungumza juu ya maumivu ambayo hayaponyeki na nini utaonaviona pale. Kwa ule mstari wa 16 anasema hivi, basi watu wote wakulao wataliwa. Kwa nini? Kwa sababu maagano ya giza ambao watu wanafanya yanasababisha vitu vya watu kuliwa, maisha ya watu kuliwa, afya za watu kuliwa, hichi na hichi cha mtu kinaliwa. Lakini kwa nini kinaliwa? Kwa sababu ya maagano ya nini? Ya giza. Ambao nikasema maagano haya hufanyika sirini. Yanafanyika kwa siri. Hauwezi ukajua. Hauwezi ukajua. Yanafanyika sirini. Kwa hiyo Mungu anasema hapa ya kwamba hawa watu wanakula, lakini Bwana yuko kinyume na uchawi wao. Bwana yuko kinyume na maagano ambao maadui zako wanafanya. Mungu yuko kinyume na mikataba ambao wameingia maisha yako. Na tamko la Bwana lasemaje? Basi watu wote wakulao wewe wataliwa. Haleluya. Wote wakulao watafanya nini? Wataliwa. Na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao.
Na hao waliokuteka nyara watatekwa nyara wao katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Alafu anasema na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Wote waliokuwinda, wote waliokuwinda watafanywa kuwa mawindo. Walio kukula wataliwa wao. Katika jina la Yesu. Waliokufunga watafungwa wao, na waliokuteka wao watatekwa. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwinda wao watawindwa. Maana yake nini? Kibao kimegeuka. Mwangalie jirani yako, mwambie kibao kinageuka. Mwangalie usoni, hajakuelewa, mwambie tena kibao kinageuka. Walio nila wataliwa, walioniteka watatekwa, walionifunga watafungwa, wanaonifuatilia watafuatiliwa, wanaoniwinda watawindwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama walikung'ata watang'atwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama waliteka vitu vyako watatekwa wao. Wao watatekwa. Wao watatekwa. Na wakitekwa kitu gani kitatokezea? Neema. Neema. Hata kama wakati huu nazungumza ni kama uko jangwani, lakini neema itatokezea hata jangwani. Ndio. Neema itatokezea hata jangwani katika jina la Yesu. Soma pale sura ya 31 hapo hapo ule mstari wa kwanza. Wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Maana Bwana asema hivi. Maana Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema. Yes, mwambie jirani yako ninapata neema jangwani. Oh, sema nitapata neema jangwani. Hey. Jangwani ni wapi? Ni mahali ambapo hapana maisha, si ndio? Hapana maji, hapana fursa, hapana tumaini. Lakini huko huko ambapo watu wafikiria ya kwamba utakufa huko, huko huko ndipo neema itatokezea. Huko huko ndipo neema itatokezea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Huko huko neema itatokezea. Ni kama vile nchi ya Israel haina sehemu kubwa ya nchi ya Israel ni mawe, lakini wanailisha dunia kwa matunda. Neema inatokezea mahali ambapo hakuna kitu. Watu wakiangalia maisha yako wanaona ni kama jangwa, lakini neema inatokezea huko. Neema inapokuja huwa inabadilisha visivyofaa vinafaa. Angalia kitabu cha Isaya ile sura 35. Isaya sura ya 35. Neema jangwani. Hata katika umri ambao maadui zako wamesema hutaolewa, neema inakuja. Inakuja. Neema inakuja. Neema inakuja katika jina la Yesu. Neema inakuja. Kama maadui zako walikaa wakatamani mabaya, wakatamka mabaya, wanasubiria mabaya, neema inakuja katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako neema inakuja. Tena inakuja jangwani katika jina la Yesu.
Kuna mtu mmoja alikuwa anatamani mtu mmoja apate mtoto wa mtu mmoja azalie nyumbani, ya kwamba tena huyu natamani apate mimba, hata asiolewe, apate azalie nyumbani. Alafu baada ya wiki mbili hivi tunakula wali. Katika jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie neema jangwani. Mwangalie tena usoni, mwambie neema jangwani. Nataka katika jina la Yesu Mungu akupe neema hata kwenye jangwa. Kupe neema. Wakati watu wanasema haiwezekani tena hapa, hapo ndipo Mungu anakuja kujitukuza. Wakati historia inapinga, hapo ndipo Mungu ananyanyuka. Yeye asiyelala, yeye asiyesinzia, yeye ambaye ni simba wa kabila la Yuda, huyo anaweza akafanya kitu. Haleluya! Anaweza akafanya kitu. Wakati binadamu wanasema haiwezekani, wakati watu usiku na mchana wanatabiri mabaya juu yako, wanatabiri ya kwamba hatanyanyuka, wanatabiri ya kwamba uchumi wake hautanyanyuka, wanatabiri ya kwamba haitawezekana tena kunyanyuka, wanatabiri ya kwamba atakufa hivi karibuni. Neema inatokea jangwani katika jina la Yesu. Neema inatokea jangwani. Neema inatokea jangwani. Neema inatokea jangwani. Neema inatokea jangwani. Neema inatokea, neema inatokea, neema inatokea, neema inatokea. Yuko mwenye kubadilisha historia ya mwanadamu, kwa sababu hatima yako haiko kwenye mikono ya mtu, haiko kwenye mikono ya mama yako, haiko kwenye mikono ya mume wako, haiko kwenye mikono ya mke wako, haiko kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Yeye ndiye ana hatima ya maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. My Jesus. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Jangwa litashangilia na litachanua maua kama waridi. Litachanua maua jangwa. Litachanua maua jangwa. Litachanua maua. Litachanua maua. Inawezekana unaonekana kama jangwa, lakini katika jina la Yesu utachanua maua kama waridi. Utachanua maua katika jina la Yesu. Haleluya. Ule mstari wa pili anasema hivi, litachanua maua mengi. Haleluya. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni na utukufu wa Karmel na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana na ukuu wa Mungu wetu. Watauona utukufu wa Bwana kwenye maisha yako. Watauona utukufu wa Bwana kwenye maisha yako. Hallelujah. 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 Mstari wa 6. Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji. Mchanga unaong'aa, si hapata kuwa tena na mchanga, litakuwa ni ziwa la maji. Litakuwa ziwa la maji. Na chemichemi za maji. Ule mstari wa 7. Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Nchi yenye kiu, jangwa litatoa chemichemi, jangwa litatoa, jangwa litatoa chemichemi, jangwa litatoa chemichemi za maji, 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 litatoa chemichemi za maji, litatoa chemichemi za maji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Na katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala, patakuwa na majani tena, patakuwa na mianzi tena, patakuwa na manyasi, Mahali ambapo palikuwa wanyama wanakaa, watu wanasema huyu hafai, huyu ni mwenye majini, huyu hafai, huyu yuko hivi, huyu hafai, yuko hivi na hivi. Anasema hapo patakuwa na utele, patakuwa pana majani, patakuwa na chakula, patakuwa na chakula tena katika jina la Yesu. Patakuwa na chakula tena katika jina la Yesu. Ule mstari wa 8 anasema hivi, na hapo patakuwa na njia kuu, na hiyo njia itaitwa ya watakatifu. Hiyo njia itaitwa ya watakatifu. Ule mstari wa 9 anasema, ule mstari wa 8 pale mwishoni anasema, bali itakuwa ni njia kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa ni wajinga, hatutapotea hiyo njia. Hata kama watu wanakuona ni mjinga, hautapotea katika jina la Yesu. Hautapotea, hautapotea, hautapotea kwenye hiyo njia, hautapotea, hautapotea. Anasema na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na kufurahi. Huzuni na kuugua zitakimbia. Huzuni na kuugua zitakimbia katika jina la Yesu. Huzuni na kuugua zitakimbia, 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 zitakimbia. Huzuni itakimbia, magonjwa yatakimbia, laana zitakimbia, majini yatakimbia, umaskini utakimbia, kukataliwa utakimbia, kudhihakiwa vitakimbia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Yapo maisha tena. Yako maisha tena. Uko uhai tena. Katikati ya giza iko nuru. Katikati ya giza iko nuru katika jina la Yesu. Katikati ya giza ambalo unaliona kwenye maisha kuna nuru tena. Katikati ya giza kwenye uchumi iko nuru ya Kristo tena. Iko nuru tena. Iko nuru katika jina la Yesu. Iko nuru. Iko nuru. Iko nuru. Mungu anasema kwenye Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Nuru yang'aa gizani, nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Nuru yang'aa kwenye umaskini, wala umaskini hautatuweza. Nuru yang'aa kwenye mwili wako, wala magonjwa yatatuweza. Nuru yang'aa gizani. Jende rebosata ya masi. Roko raba shakanda rabaseke. Riko robo shanda raboseke. Riko robo shanda rabasia. Hallelujah. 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 Ameahidi yeye hata kuacha. Hallelujah. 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 Yako maisha. Yako maisha. Ziko chemichemi za maji jangwani. Ziko chemichemi za maji nyikani. Ziko chemichemi za maji. Haijalishi unajiona wewe kama jangwa. Haijalishi maisha yako unayaangalia, kuna vitu unaviangalia unaona kama nyika, vingine umevikatia tamaa. Inawezekana hata maisha yako umeyakatia tamaa. Umeona kabisa hakuna tena chochote ambacho kinaweza kikatokezea. Umeona kabisa ya kwamba hapa ndio mwisho. Umeona kabisa ya kwamba mimi ni wakufa tu. Wewe umeona kabisa hili tatizo linanipeleka kaburini. Yupo Mnazareti. Yupo Kristo Yesu. Yupo Kristo Yesu. Achilia maisha tena, anayeachilia uhai tena, anayeinua tena kutoka mavumbini atakuinua tena. Kutoka kwenye mavumbi atakuinua tena. Hata kama uko mavumbini, hata kama uko kwenye shimo la uharibifu, hata kama upo kwenye udongo wa utelezi, Yesu atakunyanyua tena. Hutanyanyuka tena, hautakufa, hautakufa kwenye umasikini, hautakufa kwenye dhihaka za maadui, hautakufa kwenye maagano ya maadui, Utakufa kwenye uchawi wao. Yesu mwenye nguvu atakutoa. Jesus. My God. Rikata ya masheke. Roko rabashanda raboseke. Zerebokoria mandarabasaka ya mandarabosheke. Oh, natamani ufungue kinywa chako. Mwambie Bwana, nimekubali ya kwamba kuna maji jangwani. Maji yatakuja kwenye maisha yangu. Oh, liko tumaini tena hata katika mti uliokatwa, hata katika mti uliokatwa, kwa harufu ya maji utachipuka tena. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Utachipuka katika jina la Yesu. Hallelujah. My God, my Jesus. Kuna maji. Orabashakanda rabakoria mandarabosekeke. Rokora mandaraboshekeria mandoroboseterabasi. Riko romosanda rabakoro boshenderebose. Hallelujah. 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 Yuko anayebadilisha mchanga ung'ao kuwa ziwa la maji. Ora ya katarabandorobo shekeria masi. Rikoria mashanda rabakora bandarabasaya. Hallelujah. Oh. Hallelujah. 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 Glory to you, God. Hallelujah. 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 Lora boshenderia masaira bakoria masi. Rokora bashanda raborianda rabasairia masia. Riko roboshenderia masita rabakora masinda rabasi. Rika rabakoria mashanda raboseke. Neema imekuja tena. Neema imekuja. Neema imekuja. Kuna maisha tena. Mikono yako itashika tena. Itashika tena. Itashika tena. Vilikuwa mikononi mwako vikatawanywa na adui, Mungu anavirudisha tena. Mungu anarudisha tena. Ulivyovikatia tamaa kwenye mikono yako ya kwamba utavipokea, utavipokea tena. Utavipokea tena. Mikono yako itakata. Mikono yako itashikilia tena. Mikono yako itashikilia tena. Macho yako yataona. Na macho yao maadui, macho yao yataona. Maana Bwana yakutendea ishara ya wema, maadui zako wataona. Maadui zako wataona. Maadui zako wataona. Maadui zako wataona. Hallelujah. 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 Jelere Mesaya mandorobo sheke. Rindara boshenderia masairia mandorobo saka. Hallelujah. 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 Bwana hatanyamaza. Amesema sintanyamaza wala sintatulia hata haki yako itakapotokezea kama mwangaza. Hatanyamaza, hatutulia mpaka haki yako itakapotokezea kama mwangaza. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Jeleze masi. Rilo jandaraboseteria masi. Raya sokora mashandarabose. Hallelujah. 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 Pokea tena ulivyovipoteza. Yes, Lord. Pokea tena. Pokea tena. Pokea tena. Pokea tena. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Roho Mtakatifu amekuja. Roho Mtakatifu ameshuka kwetu kwa ajili ya kubadilisha jangwa kuwa ziwa la maji. My Jesus. My Jesus. Thank you, Holy Spirit. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Pokea tu. Pokea kwa Mungu. Pokea. Pokea kwa Mungu aliye hai. Pokea. Pokea. Pokea mabadiliko. Kubadilishwa kwa jangwa lako tena. Kubadilishwa kwa biashara zako. Kubadilishwa kwa uchumi wako. Kubadilishwa kwa maisha yako. Kubadilishwa kwa vitu ulivyovikatia tamaa. Jesus. Pokea tu. Mungu anaenda kukomesha matusi. Umedharauliwa kwa muda mrefu, Mungu anaenda kukomesha kudharauliwa. Umetukanwa muda mrefu, Mungu anaenda kukomesha matusi. Jelere mesairia masia. Jeleze masia. Kwa furaha tena utateka maji katika visima vya walio hai. Kwa furaha tena utateka maji katika visima vya wokovu. Mungu anakuondolea magonjwa. Umetukanwa kwa sababu ya kuwa mtu wa madeni, Mungu anabadilisha. Hautakopa, utakopesha. Mungu anaunyanyua tena uchumi wako. Mungu ananyanyua tena uchumi wako. Furaha ya wokovu inarudishwa tena kwenye maisha yako. Hallelujah. Jesus.
Jelezemasi. Rilo jemesanda rabosiki. Riko rabashanda rabosaya. Rinda rabakora basiki. Rindo roboshende riamasaya. Riko rabashanda rabasiki rianda rabose. Rika tarabakora bandarabasaya. Riko rabase. Rindo robosha kataramando roboseke. Rikanda rabakoria mandaraboseke. Rinda rabasheke riabase. Rikanda rabakora baseke. Rindo robosheke riamasanda rabaseke. Jindi rikanda rabasi. Hallelujah. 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 Hallelujah.